Jeshi la polisi nchini Uganda limesema limemkamata Nabii na maafisa watatu wa polisi kufuatia kisa cha mwanamke mmoja raia wa kigeni kudaiwa kubakwa na kutapeliwa pesa zake. Kukamatwa kwa nabii huyo kunakuja baada ya kituo cha NTV-Uganda wikendi iliyopita kufanya mahojiano na mwathiriwa. Katika mahojiano hayo, mwathiriwa kwa jina ambalo limehifadhiwa anasema kwamba alitendewa na nabii Joseph Collins Twahirwa muda mfupi baada ya kuwasili nchini Uganda mnamo Disemba 11, 2022. Twahirwa alisema kuwa amemwalika mgeni huyo kwenda nchini Uganda kwa likizo. Punde alipowasili nyumbani kwa nabii huyo, inasemekana alimpokonya pasipoti yake na kumuibia kiasi cha shilingi 37,205 za Kenya na kisha kumbaka. Raia huyo wa Latvia mwenye umri wa miaka 36 alisema Twahirwa alimwambia alitaka kupata mtoto na kisha alimsukuma kitandani na kumbaka usiku wa Disemba 11 mwaka jana. Inaelezwa kuwa mhanga baada ya unyama huo wa nabii alienda kuripoti katika kituo cha polisi cha Jinja Road na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai CID, na alipofika maafisa walimtaka mtalii huyo anunulie mafuta ya gari lao au ashiriki na ngono. Mhanga huyo aliwaeleza waandishi wa habari kuwa alipokonywa simu yake na mawasiliano yote aliyokuwa nayo na Twahirwa kwenye mitandao ya kijamii yalifutwa ili kuharibu ushahidi wa uhusiano wao. Hata hivyo, mhanga huyo aliishia kuwekwa rumande kabla ya kuachiwa na kuonywa kukaa mbali na nabii huyo, kwani ana ushawishi na ana mahusiano na vigogo katika jeshi la polisi. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa CID amesema kuwa maafisa hao watatu walikamatwa Jumapili na nabii huyo Ipikezo Ministries International yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi wakati shitaka lake likifikishwa mahakamani ili kujibu tuhuma zinazomkabili. Polisi pia walitoa wito kwa waathiriwa wa nabii huyo pia kujitokeza na kuwasilisha ripoti kwa CID ili kusaidia katika uchunguzi zaidi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.